Spika, kwa nafasi hii nataka kuongea mada yangu nimalize. Na zingine chuki na wivu haiwezi chukua mtu mahali. Mimi nikiingia kwa mada yangu direct. Nataka kuongea mada ya William Samoei Ruto. Ruto, hii mambo ya kutuambia 2060 haiwezi tusaidia saa hii. Ni heri ungeongojea ifike 2030 enyewe utuambie kama inji hii vision ilikuwa imewekwa 2030, tumejaribu tumefika hapa. Kwa sababu kwa miaka ingine kama 30 tutaweza achieve kama vitu zingine kama hizi. Ndio tupate mwelekeo mzuri, kwa sababu hakuna venye mnaweza kutuchanganya iende tufike hata 2030. Hiyo 2060 nani atakuwa? Kidogo. Mambo ya Ruto, hiyo mambo ya Vision 2060 haiwezi tusaidia saa hii. Ni heri ungeongojea ifike 2030 ndio tuambie wenyewe kama inji tumejaribu tumefika hapa, lakini ile imebaki maybe kama kwa miaka ingine kama ni 30 tena ndio tunaweza achieve, ndio tuachieve hiyo 2060 yako. Kwa saa hii dismiss hiyo mswada yako yenye unatoa saa hii, tufike 2030 and then ndio tuanze upya vision nyingine. Nikienda kumalizia kwa mada nyingine ya Linda Mwananchi. Hii Linda Mwananchi imeanza mambo ya vurugu na vita saa hii. Ukiona watu wengine wakilalamika, jua pia wao wanataka kuingia kwa meza ndio wapate share yao. Tusitumie hiyo hafla ya mwingine kulalamika anataka kuingia kwa meza ndio apatiwe podium, ndio ajiuze, ndio ajulikane zaidi kuliko saa hii. Hii saa hii ni wakati mwingine wa kila mtu kukura mahali anastahili kukura. Nuru Okanga alisemanga kwamba yeye ameingia DCP na DCP ndio itamsaidia. Sasa hii tena anataka kuruka kuingia kwa Linda Mwananchi. Hiyo tumbe inaweza kuua. Ndugu yangu, baki mahali ulikuwa umesema unabaki. Kama ulikuwa kwa Gachagua, baki kwa Gachagua. Wewe ulisema unakuwa na DCP, baki kwa DCP, achana Linda Mwananchi. Linda Mwananchi wakanyaga rami yao, wewe kanyaga rami yako na DCP. Nikimalizia, asante sana Bwana Spika.
Kwa majina naitwa Miti Jasai. Nikienda direct kwa mada. Nasikia watu wanateta ati mara Okanga, Kidero Jasuba na wale wengine wote ati wanateta mambo ya Sifuna. Niwaulize tu swali moja. Unaongea leo Okanga ambaye ni a form 3 student so far right now. A student ni mtoto. Unaona? Hajafanya form 4, tunangoja afanye form 4 next year. Sasa mtu kama huyu hakuna mahali Sifuna anaweza enda naye. Sifuna anapiga hesabu. Hana ID bado. Mwanafunzi wa form 3 hana ID, hajafikisha 18. Sasa sijui kwa nini unateta mambo ya Okanga. Okanga, enda kwanza umalize form 4 next year. Ukishamaliza ndo ukuje ubargain na Sifuna, lakini ile level Sifuna ako bado kulingana na katiba hakuna kitu anaweza fanya na wewe bado. Juu pale sasa atatafuta my experts. Ni experts gani uko nayo sahihi? Experience. Profession gani unajua sahihi Okanga? Toka sahihi, wacha hiyo uguni zumu na sangwenya. Rudi ufanye form 4 ukuwe na certificate mbili. Alafu ndo utafute ya tatu ya mwanamke. Ukuwe sasa mwanaume kamili. Nikikuja kwa huyu Kidero Jasuba, Songa Songa, hawa wote hawana barua ya tatu, kumaanisha lack of professionality. Sasa unajua Sifuna mnapiga hesabu yake kule mbele, ni nani sasa nitatumia nikiwa huko juu? Hakuna, wote ni hecklers na kifua kubwa mbele. Sasa hii kifua kubwa mbele, risasi itapasua, hakuna mahali wataenda. Lakini tukirudi to the truth of the matter, hawa wote including Matiang'i, siku hizi sisikii jina ya Matiang'i. Hawa wote walipewa mwanamke ili awaoe wote, anaitwa Njoroge, ako tu hapa juu. Huyo ndo mwanamke ameoa hawa wote. Sasa kila kitu ukiona Sifuna ana bargain, Sifuna si ati anatafuta kitu, ye ile kitu anatafuta ni manifesto ya Njoroge kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Sasa vile Uhuru atataka kupitia Njoroge, hivyo ndo Sifuna atafanya. Hakuna kitu ingine tofauti ya hiyo. Nikikuja kwa hii vision, nasikia watu wanateta ati kwa nini Ruto amepanga vision beyond 2060 kama bado tungali miaka 3 tufike hiyo 2030 ambayo ilipangwa na marehemu Mwai Kibaki. Niwaulize swali rahisi. Ukishamaliza masomo unapanga kuoa kwanza ama unafikiria kazi? Unapanga maisha yako kwanza?
Eh? Ukimaliza masomo najua number one, hata huyu nikiapproach Sakaja, niambie Sakaja, Sakaja nataka nikuwe na anaangalia ndo tumemaliza form 4, amemaliza nimemaliza. Atapiga hesabu aone sasa huyu kijana kuna kitu, kuna mahali atatoa pesa tuanze kuishi tu settle maisha. Na kuna mwingine ndo hiyo amepata kabodaboda yake anaendesha kidogo kidogo, anapiga hesabu anaona huyu alimaliza last year lakini ako na bodaboda yake. Juu mara hiyo bado huna nyumba, hauna chochote, hauna mbele wala nyuma. Hata panti ya ndani yule ile unavaa bado mamako na babako anakununulia, hauna chochote. So ile Ruto amefanya ni wakati Kibaki alitengeneza Vision 2030 in the year 2008. Oh, alikuja under the coordination headed by Anyang' Nyong'o. Hawa wote after kupanga hii kitu ifike, walitengwa out. A new team waliingia, of which Kibaki tried to maintain the education. Haikuwa free, alianguka. The best thing alifanya, alipunguza ile school fee, which was the best idea. Akajaribu tena akateremka to the construction, the industrial sector. Alijaribu akatengeneza the security panel. Sasa Uhuru Kenyatta kuingia, the whole of the team ya 2013 2017 was clueless. They had nothing at all to do with the vision 20 20 2013 2013 20 mpaka 2022. And this is where we Kenyans, we started getting a lot of challenge. So up to now, Ruto have tried a bit. We can see amejaribu kutengeneza the third pillar, that is the infrastructure. Amejaribu kupeleka barabara kila mahali.
Shitika kutoka Kakamega County, nikiwa hapa Nairobi, najulikana kama ripota wa Mulembe Nation. Nikiingia kwa hii mata ya bwana Ruto, ati anatoa vision ya 2060. Naambia bwana Ruto, hiyo ni ndoto ya mchana. Unaenda nyumbani na unasema mama 20 2060, kusema kweli, hiyo ni ndoto si ya mchana hiyo. Wacha ungefika kwanza 2030 ndio useme nimekamilisha ile vision yenye nilikuwa nimeongelelea. Sio mambo kuongelelea vitu ya mbele na kesho unaenda nyumbani. Sasa nakwambia wacha ndoto ya mchana, wewe unaenda nyumbani. Kijana Sifuna, nini, kijana yetu Sifuna anaenda kukutoa mara moja 2027 saa 12 asubuhi. Sasa wewe hiyo vision yenye unatengeneza 2060 hiyo ni ya Sifuna unamtengeneza hiyo, ndio atakuja kuendelea na hiyo vision yenye unamtengeneza, si ndivyo? Haya, nikirudi kwa hii mata ya kina Sifuna ati hawa vijana wanamsumbua. Mimi nataka kuambia hawa vijana wetu wenzetu wanabunge kule, sisi hapa hatujateta. Nyinyi mmekuwa mko na mtu wenu kule anaitwa Bwana Orengo, anamshughulikia kila kitu, anambeba. Sisi kama Waluhya supporter wa Sifuna, sisi hatujateta. Sisi tuko hapa na tumejua Sifuna, sisi mwenyewe atatuangalia, anaona vile tunamtetea kila siku. Sisi kuna mahali tumeteta tu, oh, tumeachiliwa kweli? Sisi tumevumilia tu, lakini tumejua hata sisi siku yetu itafika. Sifuna atakuwa anatusimamia kila mahali tukienda. Sababu sasa tumejua pata kwa chini, sisi ndio tunamchangia pesa apate nguvu kwanza. Hatuwezi kwanza kumtusukuma tu, oh, Sifuna tutengenezee mahali pazuri pa kulala, oh, tupatie sijui pesa ya nini. Hapana, tumejua ya kwamba hana kitu, lazima tumshike mkono. Akishaingia kwa hiyo kiti, si hata sisi tutainuka. Sisi tutainuka, hatutapaki vile tuko. Nikimalizia, nikienda kwa sehemu za Western Region, nataka kuambia bwana huyu Barasa, enough is enough. Tulisema ya kwamba kama uungi Sifuna mkono 2027 ni nyumbani. Mr. Barasa, kuna vijana wa potapota kule, hao ndio walikupigia kura wakakuweka kwa kiti. Sasa saa hii umeanza kuwadhulumu vijana wa potapota, vijana wameteseka, tumeteseka nao huko nyumbani. Saa hii wameweza kuinuka, wamepata pikipiki, wanajitafutia. Sasa saa hii wewe kazi yako ni kuwashika ati hawana license. Naambia bwana Barasa, kusaidia hao vijana vile walikusaidia, peleka hao vijana kwa shule wapate license kuliko kwanza kuwafanya nini, kuwasumbua, kuwashikashika. Kuna kijana huyu umepatia kazi, anaitwa Rogers. Huyu kijana amelelewa uchombani wake, unakuja kumpea kazi huko sehemu za Navakholo constituency, anaanza kusumbua vijana wa nyumbani.
Huyo kijana ajui vile hawa vijana wamesumbukana, wameteseka, sasa wameinuka, hata ajui hawa waliteseka namna gani. Kazi yao ni kwanza kuwashika kuwapeleka ndani. Na nataka kuambia Bwana Rogers, ukirudia kushika vijana wa Bushiri, hao vijana wameteseka muda mrefu sana, na kuonya ikuwe mara ya mwisho kuenda kuwashika, ati unawashika pikipiki zao unapeleka ndani, ikuwe ya mwisho. Mimi ndio najua wale vijana ile mateso wamepitia, mimi ndio najua, sio wewe. Hiyo ni onyo nimekupea na ikuwe mara ya mwisho. Ingine, Bwana Barasa, ulitanganya hawa vijana ya kwamba unaenda kutengeneza stadium hapo. Umai kutengeneza? Umepeleka kule juzi, mataka kwenda kufanyia Mashujaa. Ulisema utaenda pale kama iko stadium. Umai kutengeneza? Bado. Ukienda kwa hospitali ya Bushiri, saa hii hakuna hata Panadol pale, hata Panadol moja hakuna. Kumaanisha wewe 2027 ni nyumbani na timu yako yote. Nikimalizia, niko na kijana wetu hapa anaitwa Ibrahim Nyangweso. Huyo kijana ni kijana mchapakazi. Kwa hii lower yetu Savana hatuna MCA, lakini tukipatia huyu kijana anaitwa Nyangweso, huyu kijana tunaenda kuinuka. Nyangweso, nafikiri unaniona tukiwa hapa na huyu msichana wetu, vile nilikwambia tumeshaamua ya kwamba tutatembea na wewe mpaka 2027 uchukue ni waimbo. Asante sana.